Kunipa zawadi nzuri ya kuongeza jeshi kubwa la ushindi ndani ya chama chetu. Mheshimiwa Shamata, wewe unajua juzi niliwaambia, nadhani miongoni mwenu hapa mpo mliohudhuria pale, kwamba CCM inashinda kwa sababu CCM ina jeshi kubwa, na jeshi kubwa la wenyewe ndio kina nyinyi. Tupigiane makofi. Hawa jamaa Osumani kama alivyozungumza hapa, Asumani hana hoja, kweli si kweli? Leo Dkt. Mwinyi maendeleo kila Micheweni hapa mmevunja rekodi. Nini hamna? Ghorofa lipo alipo hapa, hospitali ipo haipo, barabara za kila pahala zipo hazipo, na zinaendelea kujengwa. Kilipo cha Dkt. Mwinyi ni nini? Ni kumpa mitano, Dkt. Samia mitano. Ndugu zangu wa Micheweni, Dkt. Mwinyi amedhamiria na amekusudia na anafanya kweli. Nyie mnaona maendeleo ya nchi yetu hii, kila pahala tunajenga bandari ya Wete, pesa tushapata kwa Korea. Hivi ninakuja huku nimechelewa, nilipita bandari yetu hapa ya Shumba, inakwenda vizuri, na mimi nakuhakikishieni muda si mrefu bandari ile itatumika, tutakuwa na bandari ya uhakika kufanya biashara zetu sisi na ndugu zetu wa Mombasa, sisi na ndugu zetu wa Tanga. Tumpigeni makofi Dkt. Mwinyi. Lakini nikupeni habari njema ndugu zangu wa kisiwa cha Pemba, tayari pesa za kujenga uwanja wa kisasa wa ndege Pemba International Airport tumeshazipata na tayari kesho kutwa ujenzi unaanza.
Makofi.
Kampuni ya Brazil tayari itaanza kuleta vifaa, na wale walikuwa wanaleta kiromoromo sasa sijui atasemaje.
Wabrazili oye!
CCM oye! Wanajenga airport ya Pemba, mnajua itakuwa na ukubwa kiasi gani? Ile tunaita runway, barabara ya kurukia na kutumia ndege, itakuwa na urefu wa zaidi ya mita 2000. Unajua mita 2000 sasa na viwanja vya mpira vingapi? Kiwanja cha mpira kina mita 100, si ndio? Sasa angalia mita 2000, kwa maana hakuna ndege duniani itakuwa kuwa haitui Pemba. Dkt. Mwinyi oye! Lakini sasa hivi tulikuwa tunamaliza zile barabara za ndani kwenye kilomita 279, tumeshamaliza kwa upande wa Unguja. Sasa kampuni zote zile zinahamia Pemba. Kesho kutwa tukifika mwezi wa 11 kazi inaanza, barabara zote za kisiwa cha Pemba zinajengwa kwa lami kama zilivyojengwa hapa Micheweni. Dkt. Mwinyi huyu. Lakini Dkt. Mwinyi huyu watu wanasema, na mimi siku zote nawaambia waseme ukweli, Dkt. Mwinyi anawapenda Wazanzibari, hana ubaguzi. Leo angalieni serikali yenu, huyu hapo mwakilishi wenu, huyu ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, huyu ni waziri wa kilimo na mifugo, mtoto wenu wa Micheweni, mwakilishi wenu wa Micheweni. Akupeni nini Dkt. Mwinyi? Hapo vipi? Lakini angalia baraza la mawaziri, ana ndugu zetu kutoka Pemba wengi tu. Tuna Mheshimiwa Shamata, tuna Mheshimiwa Kaduara, tuna Mheshimiwa Masudi, tuna makamu wa kwanza na huyo makamu wa pili, wote wametoka Pemba. Kweli si kweli? Tuna Mheshimiwa Lela, tunataka nini? Tuna kina Mheshimiwa Zawadi Kaskazini oye, Kaskazini Pemba oye, tuna mwana harusi. Tunataka nini jamani, ndugu zangu wa Pemba? Lakini barabara yetu miaka mingi ilikuwa vumbi, si ndio? Tunamaliza chuma hicho. Tukishamaliza hizi tunamaliza kote. Tena tunamlipa nini Dkt. Mwinyi? Tunyoshe mikono, tunampa nini Dkt. Mwinyi? Mikono nataka iwe juu, tunawapa nini? Leo watoto wetu hawa sisi na Mheshimiwa Shamata hatujawahi kusoma kwenye skuli hizi, tulisoma kwenye mabanda tu. Leo watoto wanakwenda kusoma kwenye viyoyozi, na ndio maana matokeo mazuri. Micheweni hapa tulikuwa tuko nyuma kwenye ufaulu, sasa hivi alhamdulillah tumetoa vijana wengi kwenye vipaa maalum, lakini tumetoa vijana wengi walipasi form 4 na form 6, tuwapigie makofi.
Mheshimiwa Rais alikuwa anakabidhi laptop pale, vijana Micheweni tena alikuwepo. Kweli si kweli, Mheshimiwa Samatta? Huyo ndio Dr. Mwinyi, Dr. Maendeleo. Hapendi matusi, hapendi ubaguzi, anajenga nchi. Na mimi nakwambieni, uwekezaji unakuja sana hapa Micheweni, maeneo huru. Tujitayarishe tusome vizuri, tujitayarishe tuwe vizuri. Lakini Mheshimiwa Samatta, nikwambie, Dr. Mwinyi ameshaelekeza na makampuni yashapatikana. Tunajenga mji wa kisasa wa Kupemba unaitwa Dr. Mwinyi Smart City, lenye ghorofa dogo lina ghorofa 20. Mpigeni makofi Dr. Tunataka nini? Suala la maji safi bado serikali inaendelea. Tumeshamaliza katika masuala ya kujenga matanki. Sasa hivi tumekamilisha ile tunasema transmission, tunatoa kwenye visima tunapeleka kwenye matanki. Sasa hivi tumejipanga kwa sababu ya kufanya distribution kutoka kwenye matanki kwenda kwa wananchi. Dr. Mwinyi wewe. Lakini Dr. Mwinyi ananunua speedboat za kisasa kabisa ambazo zitazidisha usafiri kati ya Pemba, Mombasa, Tanga na Unguja na Dar es Salaam. Tunataka nini ndugu zangu wa Pemba? Lakini pensheni jamii, wazee hapa mpo? Wazee mpo? Tunapata pensheni jamii. Tunataka nini? Alafu watu wanasimama kwenye virili kazi kusema uongo tu na matusi. Mimi nakwambia ni Mheshimiwa Samatta nilisema siku zote walikuwa wanasema wanataka kuiona Zanzibar inakuwa kama Singapore. Kweli si kweli? Wenzetu kule kuna nchi za maendeleo za Asia wanaita South South Asia, wako China, wako Singapore, Malaysia, Korea na wengine. Wao walichokifanya reform ya mwanzo, wakasema ili tuvutie watu, ili tuvutie maendeleo, tutengeze miundombinu ya nchi yetu na majengo. Leo Dr. Mwinyi anafanya hayo, wao sasa wanabadilika, wanapiga kelele. Hawa watu aljununu fununu. Sisi moyo. Mimi nadhani muda umeenda, lakini ndugu zangu mimi nakushukuruni sana. Tuendelee. Wasia wangu, katibu wa wilaya upo, viongozi wetu wengine wapo. Tuhakikishe wana CCM wote wale ambao hawajakamilisha taratibu za kuwa na sifa za kuingia kwenye daftari likija Januari, hao watu wawe na sifa hizo ikifika. Mara hii tumemwahidi Dr. Samia, mara hii tumemwahidi Dr. Mwinyi, hakuna kura ya mwana CCM mwenye sifa hata moja itakayobaki nyumbani. Mnaniahidi tutatoka, tutatoka sote. Tuhakikishe kwanza vijana wetu wote wanajiandikisha, wanapata vyeti vya kuzaliwa, wanapata za ID, na ikifika kama tulivyoamua wakati wa mwanzo, daftari la mwanzo, ikifika Januari sisi ndo wa mwanzo kuhakikisha kila mwana CCM anajiandikisha. Alafu akishajiandikisha anatunza shahada yake, tunasubiri wakati tukawachinje, tumrejeshe Dr. Mwinyi kwa kishindo. Na mimi nakwambieni mara hii tutashinda kwa asilimia 99.9 kwa kura. Hata hao wafadhili wao watakimbia. Jeshi kubwa lote la CCM hili, nimekutajieni takwimu. Sisi hapa tuna matawi 458. Ukifanya kila tawi na wanachama 1000 tu unapata zaidi ya 450,000 na ngapi? Ni wengi kuliko waandikishaji wa tume wenyewe. Tunasemaje? Muhimu tuhimizane, tuhakikishe tunajitokeza kwenda kupiga kura na tunatunza shahada zetu. Maendeleo ni makubwa mno Dr. Mwinyi anatufanyia, hayajapata kutokea. Leo tuna hospitali za kisasa. Tunamlipa nini Dr. Mwinyi? Tunamlipa nini Dr. Samia? Na mimi nakuahidini salamu zenu mtampelekea, na mimi nalisubiri ile polo. Wengine Mheshimiwa Samatta huyu ni muungwana sana. Nimalizie, mna mwakilishi sana mzuri, mna mbunge na madiwani wazuri, wapeni mashirikiano, waendelee kufanya kazi sawa. Sasa hivi ni wakati wao, wakati ukifika tutatangaza, na kwa hapa Zanzibar mimi ndo natangaza. Jamani, wakati umefika, dirisha liko wazi, tuwapeni Mashirikiano viongozi wetu, lakini nakwambieni mleteni, si mfukuzeni. Mnajua maana yake ni nini? Wazee wanasema zimu ni kuliwalo, msije mkawaacha. Sisemi kama anawapigia debe, sisemi kama anawapigia debe. Mtu anajieleza mwenyewe. Kwa kweli wapeni mashirikiano, mna mwakilishi mzuri, mna madiwani wazuri, mna wabunge wazuri. Wakati ukifika mkawape kwa kura nyingi kabisa. Nimalizie, niwashukuru sana ndugu zangu wa Micheweni hapa Kiuyu Maziwa Ng'ombe kwa heshima kubwa ya mlioipa Chama cha Mapinduzi, na mimi naahidi maskani ile Dr. Mwinyi wa Dr. Samia tutaendelea kuilea na tutakuwa nayo pamoja kwa kila jambo litakaloweza kutokea mbele yetu.